Mjukuu kwa jina Sylvia Inzoya mwenye umri wa miaka 20 na ambaye pia ni mama wa mtoto mmoja anadaiwa kumnyonga nyanyake kwa madai kwamba amekuwa na mazoea ya kuomba kwa sauti akidai kuyakemea mapepo.
Jambo lenye limekuwa likitendeka, yeye anaomba akikemea. Sasa hatujui alikuwa anaomba akikemea nini, alikuwa ameona ama alikuwa anaombea mtoto ama alikuwa anajiombea mwenyewe.
Nashangaa watoto wasichana umelelewa na nyanyako, alafu baadaye tena unakuja na mnyonga.
Naambia Uhuru na Ruto na Raila, mtufungulie makanisa, twende tuombee watoto, tuombee watoto wasichana, tuombee watoto vijana, ili tuende hii ugonjwa korona itaisha.
Na huku hayo yakijiri, Johnson Muhanji mwenye umri wa miaka 35 anasemekana kumuua mkewe Lavenda Imbuira mwenye umri wa miaka 25 kwa kumnyonga na baadaye akauosha mwili wa mwenda zake na kisha kuufunga kamba shingoni na kuning'iza kwenye paa la nyumba yake.
Walikuwa na ugomvi kati yao na ikatokea kuwa walikosana, alafu na huyu bibi amekuwa akisema kila wakati anaweza kujifanyia kitendo yoyote kujiua, na pia huyu bwana amekuwa akisema pia yeye anaweza kumuua, na hivyo ndivyo ilifanyikana na ikapatikana kuwa amemuua.
Joni alinyonga bibi hapa nje, bibi amekunya mafi yenye hata mtu hawezi toa. Paka watu tunaangalia paka nguo ya ndani imetoka. Joni amechukua bibi ameenda kufunga kwa nyumba. Aseme bibi mwenyewe amejinyonga. Kumbe yeye ndiye ameua bibi. Kujifanya hawezi lia, mara ya kwanza hakuwa analia. Sasa watu kumuuliza ni nini inaendelea, anataka kutoa panga. Sisi wananchi tumehuzunika kwa sababu hii bibi alikuwa kila wakati analalamika, analalamika.
Wakazi waliokuwa na hamaki waliteketeza nyumba ya mshukiwa huku wakikatakata mimea yote kwenye boma lake.
Mbio watu wa kina bibi wametoka kwao, wamekuja hapa wameharibu mali yake, na wanajua pia bado kuna watoto, bado kuna ukoo, watoto wako mwenye amefanya kitendo ameenda, askari wamemchukua.
Lakini si hivyo, vile wamethibitisha ni mwenyewe alimuua na kumpeleka ndani ya nyumba na kumwangisha.
Miili ya wawili hao inahifadhiwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya Kakamega huku washukiwa wakizuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kakamega mjini. Caroline Obwamu, K24 saa 1.